Sekta ya kilimo ina mchango mkubwa katika ukuaji wa uchumi wa taifa letu. Sekta hii inatoa ajira kwa asilimia 75 ya Watanzania, huchangia asilimia 26 ya pato la taifa na kutoa takriban asilimia 95 ya chakula ambacho sisi wote tunakula. Pamoja na mchango huu, ni ukweli kuwa kilimo chetu kina fursa kubwa ya kukua na wakulima wetu wana fursa kubwa ya kunufaika na kuyafikia malengo yao ya masoko, ya chakula na ya biashara na pia ya kukuza familia zao kiuchumi. Ushirikiano huu utaimarisha mkakati wa ushirika. Tutakwenda pia kuwashawishi watu wengi zaidi kujiunga, hata wale mama zetu wanaofanya biashara ya mama lishe. Ushirikiano huu una malengo makuu manne ambayo ni kuwajengea uwezo wakulima na wajasiriamali katika sekta ya kilimo kwa kuwapa mafunzo yatakayowasaidia kuboresha shughuli wanazozifanya na kukuza uzalishaji utakaosaidia usalama wa chakula, yani food security. Mafunzo haya yatatolewa kwa vikundi vya wajasiriamali wakulima pamoja na vikundi au vyama vya ushirika vya wakulima. Lengo jingine ni kuongeza ujumuishi wa wananchi katika uchumi. Hili tutalifanya kwa kuwafikia wananchi wengi zaidi, hasa makundi yasiyopewa kipaumbele ya wanawake na vijana, ambao baada ya kupewa mafunzo watapatiwa pia mitaji wezeshi kupitia programu yetu ya Imbeju. Vilevile ushirikiano huu unakusudia kuwahusisha wajasiriamali wachanga nchini kushiriki katika mapinduzi ya kiuchumi yatakayohusisha uwekezaji katika ubunifu na matumizi ya zana bora kwenye kilimo na uchumi wa vijijini, kuhakikisha kuwa kuna uhakika wa chakula, lakini pia kuna uhakika wa wao kufanya biashara katika mtandao mzima wa kilimo, yani agricultural value chain.
Lengo ni kwamba kwa sababu mimi ndio mwananchi, mimi ndio na wabeba wananchi hao wakulima ambao tunawasema. Kwa hiyo mimi niahidi kwamba TCDC kama msimamizi wa vyama vya ushirika nchini tutatekeleza majukumu yetu kama vipengele vinavyoonyesha kwenye makubaliano haya, na ni imani yangu pia kuwa wadau wenzetu kwenye haya makubaliano watafanya hivyo hivyo ili kuhakikisha kwamba tunatimiza malengo ambayo tulikuwa tumeyaona. Kwa hiyo naamini kwamba pia tunayo fursa mkurugenzi wa CRDB Foundation ya kuboresha zaidi MOU yetu. Kama tutakuwa kuna sehemu tumefika tunaona kuna haja ya kuboresha kama ambavyo MOU yetu inaturuhusu, tunaweza tukaboresha zaidi, kwa sababu lengo ni kuhakikisha kwamba tunamwezesha mwananchi, lakini pia tunamhudumia mwananchi wa Tanzania. Kwa hiyo kama kuna maeneo ambayo yataonekana kwamba yanahitaji kufanyiwa kazi zaidi, basi sisi hatutakuwa nyuma, tutakubaliana kuendelea mbele, kwa sababu wakati tutakapoanza operation, naamini kwamba wale wadau wetu wanaweza wakasema basi hapa mngeboresha hivi, mngeweka hivi. Kwa hiyo wote tukikubaliana kwamba hilo ni muhimu, basi itakuwa ni vizuri.
Na sisi kama Soko la Bidhaa Tanzania tuko tayari na tumejiandaa kutekeleza malengo yote ambayo yameelezwa na dada yetu Tuli ambaye ndio mwenyeji wetu hapa. Labda tu ningeweza kusema kidogo kuhusiana na Soko la Bidhaa Tanzania. Soko la Bidhaa Tanzania ni taasisi ya serikali iliyo chini ya Wizara ya Fedha iliyoanzishwa baada ya kupitishwa kwa sheria ya masoko ya bidhaa ya mwaka 2015. Soko la Bidhaa Tanzania lilianza shughuli zake mwaka 2018 na tayari mpaka sasa limeshawezesha kulisti au kuorodhesha kwa mazao kadhaa yakiwemo mazao ya ufuta, yakiwemo mazao ya kokoa, yakiwemo mazao ya dengu, choroko, mbaazi, Korosho na vile vile mazao ya mifugo ambayo sasa hivi tunafanya bado mauzo ya majaribio katika maeneo kadhaa. Lakini pia sasa hivi tumekamilisha mfumo kwa ajili ya kuingiza madini yakiwa ni vitu vya thamani, lakini pia madini yale ya ujenzi, nasema industrial based mineral, madini yanayotumika viwandani, ili nayo pia yaweze kuingizwa na kuuzwa katika mfumo wa soko la bidhaa. Na soko la bidhaa linaendesha shughuli zake kwa kutumia mifumo ya kielektroniki. Ni kwamba wauzaji na wanunuzi sio lazima wafike ofisi za soko za bidhaa kufanya biashara, ila kila mtu kokote aliko, ili mradi amekidhi masharti na vigezo vya kushiriki, anaweza akashiriki kuuza au kununua katika soko la bidhaa.